Masuala ambayo yanafungamana na mafuriko ambayo yameweza kuleta majanga katika eneo la Mandera ambapo watu watatu wameaga dunia katika eneo hilo ikiwemo wanafunzi na ajuza mmoja katika eneo hilo ambapo walisombwa na mafuriko hayo ambayo yamekaa tu wiki moja peke yake. Je, ni kutojipanga ama ni kusahaulika katika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanashuhudia mafuriko kila wakati wa mvua nyingi? Unadhani mmesahaulika?
Nafikiri kuna kusahulika pakubwa, kwa sababu angalia kwa sasa janga kama hili limetokea, na swali ambalo nilikuwa najiuliza kabla tuja kwenda breki ni kwamba pengine kama ingekuwa Nairobi ndio inakumbana na hii hali ya gharika kwa sasa, mpaka saa hii hakuna afisa yeyote mkuu katika serikali ameweza kutoa statement hata kusema kwamba kuna shida katika sehemu zile. Na kwa mfano nimemwona waziri wetu wa afya kila mara kuna kitu kinatokea mahali anakimbia kwenda kuangalia. Saa hizi tuko na kina mama ambayo wametoka wamebomokewa na manyumba, wanalala nje. Kina mama maskini ambaye ni pengine wanajifungua nje katika ile baridi, watoto wadogo ambao wameathirika katika ile hali. Nilikuwa natarajia pengine waziri kama waziri wa afya ambaye ni mama angekimbia pale, achukue ndege yake akimbie pale, angalie ile hali iko namna gani. Lakini mpaka sasa si waziri wa uchukuzi, si waziri wa maji, si waziri wa sehemu kame.
Maji
Kwanza tukiongea juu ya waziri wa sehemu kame, kwa nini idara ya kuhusika na majanga kama ukame ama gharika kama hii imewekwa chini ya wizara ya East African Community? Inafanya nini kwa wizara ya East African Community?
ingewekwa wapi?
Hata pengine ingepewa wizara yake kando kama wizara ya kushughulika na mambo ya majanga, ama kama hiyo haiwezekani,
Awali ilikuwa chini ya wizara ya ugatuzi.
hata afadhali ingewekwa chini ya wizara ya ugatuzi, lakini hata ingepewa wizara yake kando, iwe inaitwa wizara ya kushughulika na mambo ya majanga na dharura kama hii ingefaa, ama ikizidi sana hata ingewekwa chini ya wizara ya defense, wizara ya ulinzi, kwa sababu wanajeshi saa hizi tunapozungumza Somalia, sehemu kadhaa za Somalia pia zimeathirika vile tumeathirika na mafuriko, na jeshi ya Somalia wanasaidia wananchi kujaribu kutatua matatizo yao ambayo yanatokana na janga. Kwa hivyo kuna kusahaulika, kuna uchochole wa aina fulani ambaye mambo ambayo yanafanyika katika sehemu ile ya kaskazini mashariki, upetepevu ya serikali kwamba mambo yale yanafanyika hayachukuliwi kwa uzito kama vile yanafaa kuchukuliwa.
Utepetevu.
Watu wengi watasema oh, hii watu wamepewa mabilioni ya county.
Ndipo swali litakuja hapo, kwa sababu kama serikali ya kaunti inafaa kutenga pesa za dharura katika kikapu fulani ambapo takriban milioni 100 huwekwa pale katika kila bajeti ya kila mwaka.
Serikali ya county inapewa kweli mabilioni kadhaa za pesa, ndio, lakini hizo pesa ziko na mpangilio ya zifanye nini na zisifanye nini.
Pesa za dharura ziko wapi?
Pesa za dharura zimewekwa, na kama vile nilikuelezea, serikali ya kaunti imejaribu, lakini janga hili ni kubwa kuliko uwezo wa serikali ya kaunti peke yake. Ndiposa tunasema kama ile 15% ambayo inakwenda kaunti, tumejaribu kufanya yale tumeweza kufanya. Ile 85% ambayo imebaki juu, kwa nini isichangie kwa idara ya afya, idara ya maji? Angalia maji saa hizi tuko na maji mengi sana mpaka yanatubomolea manyumba, yanatuharibia mashule, kila kitu. Lakini wiki chache zijazo utakuwa tunasema tena tuna kiu, hakuna mifugo wana maji, sisi hatuna haya maji, hayajategwa.
Kiangazi.
Kwa hivyo idara pengine kama ya maji ingekuwa inasaidia sisi sasa kutengeneza mabwawa makubwa ambayo wanaweza kutega ile maji ili tuweze kuzitumia wakati wa kiangazi. Ama kwa mfano hii mto ambaye inatoka Ethiopia ambaye inaleta uharibifu mkubwa mpaka, kwa nini tusiwe na kidimbu kikubwa ambayo inatega hii maji katika sehemu za juu kabla hata hazijafikia watu wa sehemu za chini? Unaona, so ninafikiri kuna kusahaulivu wa aina fulani, na ni somo kwetu kama watu wa sehemu ile, ni somo kwetu kama kaunti, na nafikiria inahitajika mambo kufanywa vitofauti katika siku zijazo.
Ukizungumzia kufanya mambo tofauti, eneo la kaskazini ni eneo ambalo linakumbwa na majanga yote mawili kwa wakati mmoja.
Kukiwa na jua kali ama kukiwa na kiangazi, eneo hili linapokumbwa na ukame na watu wanaangamia, na vile vile ngamia na mifugo wanaangamia. Sasa hivi tuko katika mafuriko ambayo yanafaa kusaidia, pia tumerudi katika ile ile hali ambayo tulikuwa nayo Januari tukiwa na wewe tukizungumzia masuala ya kiangazi. Sasa hivi tunazungumzia masuala ya mafuriko. Tujenge wapi ili tujiokoe, angalau janga moja likija tuko sawa?
Nakubaliana na wewe kabisa. Janga moja linafaa liwe linasaidia kutatua shida ya janga lile lingine. Kwa mfano, wakati tulipoanza kupata mvua tulisherekea kwa sababu tulikuwa tumepata misimu mitano ya kiangazi na ilikuwa ngumu sana. Sasa tulifikiria ardhi, nyasi, mifugo, kila kitu itapona kulingana na hii baraka ya mvua ambaye imekuja. Lakini kwa sababu ya kutojitayarisha kwetu, kwa sababu ya kutojipanga kimbele, sasa tumejipata katika njia panda ambapo janga hili limekuja limekuwa hata mbaya kuliko lile janga lingine ambalo lilitangulia.
Kujipanga nani kuwepo awali.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na ile balance ya wakati wa kiangazi. Wataalam kila mara wanatoa nini kinafaa kufanywa wakati wa kiangazi ili maisha yakuwe rahisi, ni nini kinafaa kufanywa wakati wa mafuriko ili.
Bila shaka
Kwa hivyo itabidi turudi sasa katika kusikiza wataalam na kujaribu kutoa rasilimali ambazo zitawekezwa kufanya yale mambo ambayo yanafaa kufanywa ili tusijipate katika nchi, kwa sababu unajua sehemu kama ile tunatoka ni sehemu pia ya usalama, na usalama wa chakula unashikana na usalama ule mwingine wa kawaida, usalama wa nchi, hata usalama wa watu wenyewe.
usalama wa kawaida, naam.
Na unajua tuko na maadui wengi katika sehemu ile, wengine wanatoka katika nchi jirani. Na wakati kama huu watu wakiwa na ile frustration ambayo wako naye, ni rahisi adui wako aweze kumwambia, oh, unaona
Hata kushambuliwa pia ni rahisi, manake hamujajipanga vizuri.
hata kushambuliwa pia ni rahisi. Na mimi nasema sisi kama wajumbe kwa mfano tuko katika mambo hii yote tuko katika hali ngumu sana, kwa sababu zile pesa zinapewa sehemu bunge ni kidogo sana kulingana na mahitaji yale na sisi ndio kila mara tuko na wananchi, tunaitishwa madaraja, tunaitishwa mabarabara, tunaitishwa stima, tunaitishwa walimu, tunaitishwa kila kitu. Na alafu wakati mambo kaya haya yanafanyika, mawaziri wetu ni kama tu watakimbia ku launch project mahali fulani, ku launch project nyingine mahali fulani. Na ni wakati ambaye nafikiria kati ya mambo yale ambaye nataka tufanye tofauti ni mawaziri watoke katika maofisi zao waweze kutembelea sehemu kama hizi ambazo tunazungumzia, wajionee wenyewe hali ngumu ambayo wananchi wanapitia. Kwa mfano, waziri wa barabara, wakati tunasema Mandera mzima iko locked, hakuna gari inaingia na hakuna gari inatoka, either abiria ama chakula.
Mizigo, naam.
Inafaa jionee mwenyewe ili ndio ajue kwamba barabara zile zinafaa kukarabatiwa na KENHA zikarabatiwe, zile zinafaa kukarabatiwa na KERA zikarabatiwe, mahospitali zipewe dawa. Ama waziri wasipofanya hivyo itakuwa kazi ngumu sana.
Asante sana. Huyu ni mbunge wa Mandera Kusini ambaye ni Abdul Haro Kore, ambaye alikuwa anatufahamisha hali ilivyo katika eneo hilo la Mandera, hususan kutokana na mafuriko ambayo yameshuhudiwa huko kutokana na mvua ambayo imekunya huko kwa takriban wiki nzima sasa. Tuangazie baadhi ya taarifa ambazo zimejiri, ambapo wabunge wa eneo la Magharibi chini ya muungano wa Azimio wamemtaka Rais William Ruto kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya maisha nchini. Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala na mwenzake wa Bumula Jack Wamboka wamesema kuwa Wakenya kwa sasa wanapitia hali ngumu ya maisha kutokana na kuongezeka kwa ushuru wa bidhaa muhimu. Wakizungumza katika eneo la Sisenye, eneo bunge la Budalangi, wawili hao wamemkosoa Rais Ruto kwa kufeli kutimiza ahadi zake za maendeleo ikiwemo ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Tayari tumesema 50,000 bado mnasimama na sisi. Sisi tunawaahidi tu kama mnasimama.
Mtu unakula mshahara 50,000, kumbe wale budget wewe unakula mshahara 300,000. Na wewe hujui. Na hiyo yote ni wizi. Ndio unaona watu wa Kenya tunahangaika. Tukiacha tu corruption hivi, utaona hii nchi kila mtu akifurahi, kila kitu imepanda. Mafuta hata juzi umesikia watu wakipigia rais kelele Mombasa, akianza kuongea anamwambia wewe teremsha mafuta, wewe teremsha mafuta, wewe teremsha. Watu wamechoka na hatutaki story sasa, tunataka kazi, kwa sababu mambo ya kura iliisha mpaka 2027.
Tuko na kiongozi ambaye alipoingia uongozini, Rais Ruto, na tunamheshimu. Jambo la kwanza Mheshimiwa Ruto alifanya, Ni kuongeza ushuru. Akaongeza ushuru kwa mafuta kutoka 8% mpaka 16. Ukishika ushuru kila kitu inapanda. Hata ukiletea mwananchi mbolea, unamletea mbolea unasema umeshukisha. Bei ya kulima imepanda. Bei ya kutoka hapa kutoa mazao yako kutoa kwa shamba kupeleka kwa market imepanda. Wewe ukitaka kutoka kupanda bodaboda sasa imepanda. Na alisema ni bottom up.
Wanafunzi wa gredi ya 6 na darasa la 8 waliokamilisha mitihani yao ya KPSEA na KCPE hivi majuzi wametakiwa kuangazia pakubwa awamu ya pili ya masomo yao inayowasubiri kuanzia mwezi Januari kwa kuwa waadilifu na wenye heshima kwa wazazi wao. Wakizungumza kwenye hafla ya kutoa ushauri kwa wanafunzi, wataalamu wa elimu wakiongozwa na mkurugenzi wa Sharp Education Center aliye pia mweka hazina wa taifa wa chama cha shule za mabandani almaarufu Upbet Schools Paul Wanjohi, walisema licha ya likizo hii ndefu kuwa wanafunzi kwa wanafunzi ipo hatarini iwapo hawatawekwa chini ya ushauri ufaao.
Hoja kuu zilizoibuliwa ziliangazia hatua madhubuti zinazostahili kuchukuliwa na wanafunzi hao pamoja na wazazi ili kuhakikisha usalama wao upo imara.
Wanafunzi wengi wanapomaliza darasa la 8 au pengine gredi la 6, wao hufikiria ni kama maisha ya masomo yamefika kikomo, lakini ni lazima wafunzwe ya kwamba kuna adhari nyingi za maisha ambazo watakubana nazo, na zile adhari zaweza zikawadhuru hasa katika maisha ya elimu mbeleni.
Mimba za utotoni, matumizi ya dawa za kulevya na mambo mengine hatari yatokanayo na ushawishi wa marafiki au makundi potovu vilitajwa kuwa hatari zaidi kwa wanafunzi hao, hasa kwenye likizo hii ndefu.
Na wao hasa kuhusu time management, tumeongea kuhusu emotional control, tumeongea na wao pia kuhusu mambo ya integrity, kwa sababu tumeona integrity imekuwa ndio kitu kile kibaya zaidi.
Hiyo tafadhali, kwa wakati huu lazima to take care ili mtoto asije akaingia very deep, akaingia kwa mambo zingine ambazo zitamletea ama zitakuja kumpea mambo ambayo itamletea shinda.
Wazazi walitakiwa kuwa macho na waangalifu kuhusu simu za rununu, kwani watoto wengi hunaswa na kujifunza mambo mengi hatari kupitia simu bila ya ufahamu wa wazazi au walezi.
Tujue ya kwamba watoto wetu wanatuiga, hata tukikaa kuwakanya mambo yale ambayo wao huyasoma zaidi ni yale sisi tunayatenda. Kwa hivyo tuwe muigo na mifano bora katika maisha ya wanafunzi wetu. Namba ya pili, katika huu muhula wa likizo ndefu, tufahamu vema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza zuia watoto wetu.
Staying with your kids at home, who will be exposed to maybe just spending time on their phone and maybe TV and video games. We welcome all parents and all groups, be it churches or even schools, to bring their learners here to spend quality time because
Shadrack Miti, KTN News.
Kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amesema kuwa idara ya usalama kaunti hiyo imeweka mikakati ya kudhibiti visa vya udanganyifu katika mtihani wa KCSE ambao umeng'oa nanga hii leo, mbali na kufichua kuwa maandalizi ya kutosha yamefanywa ili kufanikisha mitihani hiyo. Akizungumza mjini Busia wakati wa kushuhudia kufunguliwa kwa shehena ya mtihani wa KCSE wa shule za upili za eneo bunge la Matayos, Kipchumba aliongeza kusema kuwa jumla ya watahiniwa 22,400 katika kaunti ya Busia wanatarajiwa kuufanya mtihani huo mwaka huo. Kipchumba amesema kuwa idara ya usalama na ile ya kukabiliana na majanga katika kaunti ya Busia imejiandaa vya kutosha kukabiliana na visa vyovyote vya mafuriko ambavyo huenda vikaathiri shughuli za mitihani hiyo.
In areas like Bunyala, we have not received any incident on matters floods that can affect our national exams in that Bunyala sub-county. We have received a lot of rains, but we have not experienced a place which is flooded or affecting the roads, maybe the accessibility of the center managers. Even we are ready for a situation whereby we have hardship cases like pregnancies, they must sit for the exams. But as we are very strict on mothers' exams first, we have deployed officers to the centers, and they have been adequately briefed. Secondly, we have Other officers also to supervise who are not supervisors to the exams, to monitor.
Mawakili kutoka kituo cha sheria wanaotoa huduma za sheria bila malipo wameadhimisha miaka 50 ya utendakazi wao. Mawakili hao wamesherehekea ushindi wao wa katiba mpya ya mwaka 2010 inayowaruhusu wafungwa kupiga kura na hali kadhalika kuwezesha shirika hilo kujitosa katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Maadhimisho hayo yaliandaliwa hapa jijini Nairobi. Immaculate Catherine na habari hiyo.
Kata kituo 50 kata.
Kwa muda sasa, kituo cha sheria kimejinadi kama mojawapo wa mashirika yanayotetea haki za wanyonge na hata wafungwa ambao sasa wanaruhusiwa kupiga kura. Aidha, ni kupitia juhudi za shirika hilo ambalo sasa linahusika pakubwa katika shughuli ya kuhifadhi mazingira sawa na kuchochea afya bora.
So far, we have about 26 justice centers where Kituo is working at the moment. In these areas, we train paralegals, we have pro bono lawyers who do cases or advise clients for no fee. Some of the gains that we can talk about is that you knew in the advent of the new constitution, prisoners were not allowed to vote. Due to the work of Kituo and the case that was filed when Priscilla Nyokabi was the ED, prisoners now can be able to allow to vote for the president, and that's a huge thing.
In 1973 was the Roe versus Wade. The big case at the time was Roe versus Wade. So when we were doing 37th, I checked on big cases.
Kituo cha sheria kiko na zaidi ya wanachama 400 waliopokea mafunzo kuhudumu kote nchini katika harakati ya kuhakikisha haki kwa wananchi ambao hawawezi kumudu gharama ya huduma za mawakili.
We have community paralegals across the country, and right now in our database we have around 400 community paralegals that have been trained, mentored by Kituo, and are providing paralegal services to grassroots communities. In other words, having justice right mashinani.
Kiongozi wa chama cha wanasheria nchini LSK Eric Theuri amesema chama cha mawakili LSK kitazidi kushirikiana na kituo cha sheria katika kuwapa mawakili wanaotoa huduma hizo sauti zaidi ili kuboresha huduma za sheria nchini.
When you serve justice and ensure that in this world, those that are often neglected by society, the weak and the vulnerable have a voice, then you're serving God.
Aidha, mawakili John Hanimwa na wenzake wamewataka vijana kuwa waangalifu na kujiepusha na msumeno wa sheria.
As young people, you have to remain vigilant to protect liberty in this country.
A group of visionary lawyers who saw the need to empower the indigent and marginalized and to enhance equality and access to justice for all, came together to secure justice for the vulnerable in our society by founding this wonderful organization.
Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Na taarifa yake Imuraget Catherine, ndipo ninapotamatisha taarifa hizi za KTN ambapo tumekuletea taarifa mbalimbali ambapo tumeangazia pia masuala ya mafuriko. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, tuungane saa 12 kwenye jukwaa la KTN.